Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mengi. Tungelikuwa tuna muda tungeweza kuimba kidogo, lakini tungesema Bwana ameinuliwa tumuite. Hiyo tutaimba baadaye kidogo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, itifaki hii niishie hapo. Tunawashukuru sana sana sana, hasa Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuja kuungana na kanisa hili kwenye tukio hili muhimu na kubwa sana. Naomba tumshangilie sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake. Mheshimiwa Rais, lakini pili nikupe pole sana wewe. Tunaona kwenye mitandao namna ambavyo wachache katika taifa wanaacha yale ya msingi na kuanza hata kushambulia familia yako. Kama kanisa lililoko hapa, huu ni wakati muhimu sasa wa kufunga na kuomba ili adui aliyesimama mahali popote apate kushindwa na kulegea sana. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako nieleze kwa dakika moja tu, nayo haitaisha, kisa ambacho leo nimeona nikiseme kwa sababu niko kwenye madhabahu haya muhimu sana. Siku chache zilizopita, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa nafanya mazoezi, nikakutana na kijana mmoja aliyeamua kunisimulia makubwa ambayo mimi sikuwa na uhakika nayo. Wakati niko nafanya mazoezi, yule kijana akaniambia, Mheshimiwa Chalamila, hiki kituo cha mafuta unachokiona hiki ni cha mtoto wa rais. Nikamuuliza rais gani? Akasema Rais Samia. Nikamuuliza mtoto yupi huyo? Akamtaja jina. Nikamuuliza una uhakika? Akasema haki ya Mungu nina uhakika. Jana alikuja mwenyewe kulipa pesa kwenye kituo hiki na nilimuona mwenyewe kabisa na tukasalimiana. Mheshimiwa Rais, Mungu alivyo wa ajabu. Nikiwa naendelea kufanya mazoezi, akapita anayeitwa mtoto wa rais. Akanisalimia, Kaka Chalamila, shikamoo. Na mimi kwa unyenyekevu mkubwa nikaitikia. Tukapiga story kidogo, baada ya muda kaondoka kuendelea na mazoezi. Baada ya muda mfupi kuondoka, nikamuuliza yule bwana, unamfahamu huyu? Akasema a, hapana. Nikamwambia humfahamu kabisa yeye. Basi tukaendelea kuongea. Baadaye nikamwambia huyu anaitwa yule mtoto wa rais uliyemtaja jina. Akasema kumbe yuko simple hivi. Nikasema jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa nini nilisema haya Mheshimiwa Rais? Wapo watu katika taifa kazi yao ni kuzungumza uongo unaofitinisha serikali, unaofitinisha familia na unaokufitinisha wewe kama Mheshimiwa Rais kwa maslahi yao binafsi. Lakini naomba nikutangazie wewe Mheshimiwa Rais kwamba kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni moja ya wanajeshi wako wakubwa ambao watakaa na kuomba kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya ustawi wako. Hili nimeona niliseme Mheshimiwa Rais kama mfano mdogo sana. Nakumbuka hata Mheshimiwa Kikwete akiwa madarakani, kijana wake Ridhiwani alipewa mali zote, kila unapopita anaambiwa hii ni ya Ridhiwani, hii ni ya Ridhiwani. Lakini na kwako Mheshimiwa Rais, ninaamini baada ya kustaafu madaraka haya, mali zote mnazopewa na watu mbalimbali katika taifa, naamini zote zitayeyuka na itakuwa ni uongo na ndio ukomo wa uongo wenyewe. Piga makofi kwa Bwana kwa jambo hili kubwa. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Rais, kwa haraka sana, jipe moyo kwamba mwanadamu kwa asili ana sifa kubwa kadhaa. Ya kwanza ni egoistic in nature. Ya pili ni selfish. Mwanadamu mmoja ambaye ni political scientist mkubwa sana anaitwa Goran Hayden aliwahi kusema, what is politics? Akasema politics is who gets what, when and how.
Na mwingine akadakia akasema kama hivyo ndivyo, kumbe mtu yoyote anayeitwa mwanadamu ni kiumbe cha kisiasa. Whoever called a human person is a political animal. Mheshimiwa Rais, kwa sifa hizi kubwa tatu na kuomba tena ujipe moyo. Siku ile nikiwa pale Superdome nilisema nimefanikiwa kuwachanganya, nikiamini kwamba kuna siku nitapata kufafanua nilichokuwa nataka kukisema. Kwenye nadharia za kimungu, kiongozi wa dini unaposikia jambo lote lile linazungumzwa mahali, kabla hujalizungumza, kabla hujawa na arguments zako, kuna nadharia inaitwa hermeneutics. Hermeneutics ni methodology ambayo inatumika kufanya interpretation ya jambo lolote, whether ni text ama kitu chochote, kulingana na mazingira, context, audience, hadhi ya watu na kadhalika. Halafu ndipo uhitimishe kwamba jambo hili lina maana gani. Mheshimiwa Rais, naomba tena nirudie leo kwamba kwa kuwa mwanadamu amepewa sifa hizo, jipe moyo kwamba hizo ni sifa tu za mwanadamu, lakini kamwe wewe baki katika mstari ambao sisi kama raia wa Tanzania tunakuelewa, tunatii yale ambayo unayaelekeza, na tutaendelea kuwa viongozi watiifu, lakini ambaye tunamwamini Mungu kama wengine pia wanavyomwamini Mungu. Naomba pia tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi pamoja na wenzangu tutaendelea kukuunga mkono wewe katika jambo hili ambalo umekuja kwa ajili ya kanisa, na tutaendelea kwa namna moja pana kuhakikisha mkoa wa Dar es Salaam unakuwa imara na salama nyakati zote. Ninyi viongozi wangu wa dini mtakumbuka wiki chache zilizopita kuna kiongozi mmoja wa dini alisimama akasema pale Mwenge pale, akasema ikifika mwezi wa 3 wanaume wote nguvu za kiume zitakuwa zimetoweka. Sijui kama mnakumbuka, kama kweli mnaangalia. Mheshimiwa Rais, niliamua mimi na wenzangu kwenda moja kwa moja kwenye ile kanisa pale. Tulipomuuliza yule bwana, je, hiki ulichokisema kikoje? Je, ni sahihi kukihubiri hapa? Kwa kweli alikosa maneno, na hii ikatufanya kwamba sisi tunaosajili haya tuwe mara kwa mara tunafanya vetting ya kutosha kabla taifa na wachache hawajapata sumu inayoweza kuwa na madhara makubwa kwenye taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na asanteni sana.
Naomba tumuongezee makofi mengi mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukio linalofuata hivi sasa ni wasilisho la ujenzi wa kituo hiki cha watoto wenye mahitaji maalum. Ninayo heshima nimwalike ndugu Goodluck Nkini, Katibu Mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, aweze kuwasilisha. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ya kufanya wasilisho fupi juu ya mradi wa kituo cha diakonia ambacho tunatarajia kukijenga kule Bagamoyo, na nitafanya hivyo kwa kupitia PowerPoint presentation. Nafikiri watakuwa tayari kuniwekea. Ni fupi sana, na baada ya hapo tutapata ushuhuda wa dakika 5 kutoka kwa watoto lakini na wazazi ambao wamekuwa wana watoto wanaopata elimu pale kwenye kituo chetu cha Mtoni. Mheshimiwa Rais, wakati wanaendelea kukiweka